Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha AMKA NA BWANA asubuhi ya leo, Machi 5, siku ya Jumapili asubuhi. Tuungane katika kutafakari somo letu la leo katika kesha la asubuhi. Kichwa cha somo letu la leo kinasema Mungu aliyeshinda. Tutasoma maandiko matakatifu. Tembea nami katika Ufunuo 6 aya ya 2 inasema, nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Tunaona fungu letu la leo linaendana na kichwa cha habari kama nilivyosema, inasema kwamba Mungu aliyeshinda. Tuambatane nami katika aya ya kwanza ya somo letu la leo. Inasema, wakati ulikuwa umefika wa Yesu kupaa hadi kwenye kiti cha enzi cha Baba yake. Kama Mungu aliyeshinda, alikuwa akikaribia kurudi akiwa na nyara za ushindi kwenye nyua za mbinguni. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaona ushindi wa Yesu na kupaa kurudi kwa Baba. Karibu tembee nami tuone ushindi uliojaa nguvu. Kabla ya kifo chake alikuwa ametangaza kwa Baba yake, nimemaliza kazi ile uliyonipa niifanye. Soma katika Yohana 17:4 tunapata maneno haya kwamba nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Yesu alimaliza kazi ya ukombozi. Yesu alikuja kutukomboa sisi wa dhambi kwa kumwaga damu yake. Alikufa akafufuka, ni ushindi wa ajabu. Ndugu mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo tumeamka na ushindi na tunatembea na ushindi. Baada ya kufufuka kwake, alikaa duniani kwa muda ili wanafunzi wake wapate kumfahamu katika mwili, ili wanafunzi wapate kumfahamu katika mwili wake uliofufuka na uliotukuzwa. Sasa alikuwa tayari kwa kuondoka. Kama mahali pa kupaa kwake, Yesu alichagua mahali palipotakaswa. Mara nyingi na uwepo wake ulikuwa akiishi kati ya wanadamu. Sio mlima Sayuni, mahali pa mji wa Daudi, wala mlima Moria, mahali pa hekalu ambapo palipata fadhila hiyo. Hapo Kristo alikuwa amedhihakiwa na kukataliwa. Hapo mawimbi ya rehema yalikuwa bado yanarudi katika mawimbi makubwa, katika wimbi kubwa la upendo. Yalikuwa yamepingwa na moyo migumu, yalikuwa yamepingwa na mioyo migumu, kama kwamba hapo Yesu alikuwa amechoka na kuelemewa moyoni. Alikuwa ameenda kutafuta pumziko katika mlima Mzeituni. Tunaona ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha AMKA NA BWANA, Yesu alitafuta mahali pazuri, mahali patakatifu. Ndugu mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakualika, ninakuomba tuwe na mahali pazuri pa kupaisha mioyo yetu kuzungumza na Mungu kama Yesu alivyofanya kupaa kurudi mbinguni. Somo letu linaendelea na mwandishi anaendelea kukazia. Ni katika mlima huu alipaswa kupaa kwenda mbinguni juu ya kilele chake cha miguu yake itatua atakapokuja tena. Tunaona Yesu alipaa katika mlima Mzeituni akaenda mbinguni, na siku moja atarudi tena kwa mara ya pili. Akirudi kwa mara ya pili, mwandishi anatuambia atarudi katika mlima ule ule aliotumia kupaa. Ndugu mpenzi mtazamaji, mwandishi anaendelea kusema, juu ya kilele chake miguu yake itakuwa atakapokuja tena, atasimama juu ya Mzeituni, wakati ambapo haleluya za Waebrania zikiungana na hosana za mataifa za sauti waliokombolewa kama jeshi kuu zitakuza sifa. Mvikeni taji Bwana wote. Alipofika kwenye mlima Mzeituni, Yesu aliongoza njia. Yesu aliongoza njia aliyovuka kilele hadi karibu na Bethania. Hapa alitulia kidogo na wanafunzi wake wakakusanyika kuzunguka. Miale ya nuru ilionekana kung'aa kutoka usoni mwake aliyokuwa akitawaza kwa upendo. Hakuamuru kwa makosa na kushindwa kwao. Maneno yalijawa na huruma ya Mungu. Maneno yalijawa na huruma ya kina yaliyokuwa ni maneno ya mwisho yaliyosikika masikioni mwao kutoka kwenye midomo ya Bwana wao. Kwa mikono iliyooshwa katika kubariki na kana kwamba katika uthibitisho wa ulinzi wake, alipaa popote kutoka miongoni mwao, akivutwa mbinguni na uweza wenye nguvu.
Kuliko mvuto wowote duniani. Tunaona Yesu alikuwa na mvuto wa ajabu uliomvuta kutoka duniani mpaka kwenda mbinguni. Huo mvuto haujawahi kutokea duniani. Ndugu mpendwa, nikukaribishe tukaribie katika mvuto wa Bwana. Wakati wanafunzi walipokuwa wakali wakitazama juu, walisikia sauti kama mziki mzuri sana. Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda mbinguni. Ni sauti nzuri ya mziki iliyosikika kwa wana wa Galilaya. Jinsi Yesu alivyokwenda mbinguni, ndugu mpenzi mtazamaji, atarudi tena kwa mara ya pili hapa duniani. Vivyo hivyo alivyokwenda ndivyo atarudi. Nikukaribishe katika tafakari. Je, Yesu amewahi kunirudisha nikiwa mshindi mahali pa mateso ya awali? Ni tafakari ya leo asubuhi ya leo tunapoenda kuomba, kuenende na tafakari katika siku ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kukaribishe tuombe. Baba mbinguni.